Familia na wanariadha wanaendelea kumuomboleza mwanariadha nguli Kelvin Kiptum wakisema kifo chake ni pigo kubwa. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ameandaa taarifa hiyo kutoka Bonde la Ufa.
Wengine wote.
Katika kijiji cha Chepsamo, wadi ya Kaptarakwa, eneo bunge la Keiyo Kusini, jamaa na marafiki wa mwenda zake Kelvin Kiptum walijumuika kwa maombolezi. Mjane Asaneth Rotich alishindwa kudhibiti uchungu aliokuwa nao baada ya kumpoteza mumewe, huku akikumbuka mazungumzo yao ya mwisho.
Tulikuwa tunapanga mazuri na yeye. Hata April tungeenda na yeye, hiyo race akikimbia tungeenda na yeye. Alafu tulikuwa tunangoja plan ya nyumba hii, tupate plan ya nyumba tujenge. Mwezi wa sita ingekuwa imemalizika.
Wanariadha wenza wanasema kifo cha Kiptum ni pigo kubwa.
Nilikuwa na matumaini sana na Kelvin, na ile ambayo alikuwa amesema ataiweka angeiweka.
Kiptum was very disciplined guy and he's a very humble guy. Since I met him, I never see him any bad thing in him. He's a very humble guy.
Viongozi mbalimbali akiwemo waziri wa michezo Ababu Namwamba walifika nyumbani kwao kuifariji familia.
Kelvin amekuwa shujaa wa Kenya na ulimwengu mzima, na tutampatia heshima kamili ya shujaa.
The best male athlete kwa mambo ya long distance running, the best in the world. Tunashukuru yeye sana na tunafurahia kazi ambayo alifanya.
Kiptum amebrand jina ya Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu na Nandi na Kenya mzima.
Gabriel Kudaka, NTV.